Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Moto mkali umezuka katika jengo la TRA lililopo eneo la Lumumba, Kariakoo, Dar es Salaam. Akizungumzia ajali hiyo, Kamishna wa TRA Yusuf Mwenda amesema haijajulikana moto huo ulianza kuwaka muda gani, japo juhudi za uokozi zinaendelea. Amesema tayari jeshi la uokozi, magari ya zimamoto yameshafika katika eneo hilo na shughuli ya kuuzima moto huo inaendelea. Bado hawajabaini nini chanzo cha moto huo mpaka pale atakapofanikiwa kudhibiti, kwa sababu vyombo vyote vya dola viko pale, alisema Kayombo. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana mpaka sasa. Kamishna wa TRA Yusuf Mwenda anaelezea zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Niwashukuru sana watu wa zimamoto wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi nzuri, lakini nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji wa wakati. Tumeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata. Limetokea tatizo nje ya uwezo wetu. Tathmini zitaonyesha chanzo ni nini na tutachukua hatua za haraka ili kuzuia isitokee tena. Juu kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya ukaguzi, kulikuwa kuna watumishi ambao wanafanya mambo ya ununuzi na kulikuwa kuna conference room. Kwa hiyo hatujaenda kuona madhara, lakini kwa maana ya business continuity ya operations za hapo hazitazuia kuendelea, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu taarifa nyingi na namna ya uendelevu ulikuwa haukai floor ya tano, ulikuwa unakaa floor ya
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.